Wapendwa katika Bwana, tunashukuru tena Mungu kutupa neema, kutupa kibali, kutupa tena wakati mzuri jioni ya leo kuweza kulisikia tena neno la Mungu, maana tunajua kwamba neno la Mungu ndio kila kitu katika maisha yetu, na hata tunaambiwa katika mioyo yetu tuliweke neno la Mungu, maana neno la Mungu linatusaidia kuweza kuishi na kuweza kushinda majaribu mbalimbali na kuweza kujua namna ya kuenenda.
Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha.
Basi tuombe. Mungu mtakatifu, Baba wa mbinguni, ninakushukuru kwa ajili ya jioni njema na nzuri ambayo umetupa Mungu wetu kukusanyika tena mahali hapa.
Hakika wema nazo fadhili
Baba, tunaomba nguvu zako mahali hapa. Roho Mtakatifu, tunakukaribisha mahali hapa, utufundishe, utuhudumie. Nasi tuko tayari kusikia neno lako Mungu wetu.
zitanifuata mimi,
Tuko tayari kufundishika. Tuko tayari kusikia yale ambayo umekusudia siku ya leo tusikie. Tuko tayari kujifunza kile ambacho Mungu umekusudia tujifunze jioni ya leo.
nitakaa nyumbani mwa Bwana
Katika jina la Yesu Baba tunaomba na kuamini, amen.
siku zote za maisha yangu.
Wapendwa, leo tutaangalia majaribu.
Come on, everybody say.
Katika maisha yetu sisi wanadamu kuna majaribu mengi sana yanatusonga.
Hakika wema nazo fadhili
Na majaribu lazima yatusonge, kwa sababu hata Yesu mwenyewe alikutana na majaribu. Na jaribu mara nyingi linapokuja katika maisha yetu linakuja kwa ajili ya kupima imani yako.
zitanifuata mimi,
Jaribu kazi yake kubwa ni kupima imani, linaangalia imani yako ikoje, linaangalia namna gani umesimama, namna gani ambavyo wewe unaweza ukalishinda hilo jaribu.
nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote maisha yangu.
Kwa hiyo kikubwa hapo jaribu linapima imani, kwamba umekomaa kiasi gani. Tukiangalia katika Mathayo, neno la Mungu linasoma Mathayo 26, kesheni muombe msije mkaingia majaribuni.
Hakika wema nazo fadhili
Sasa tunachokumbushwa hapa katika hili neno, tukeshe, tuombe ili tusiingie katika majaribu. Kumbe ili tusiingie katika majaribu, tunatakiwa tukeshe, tuombe ili tusiingie katika majaribu.
zitanifuata mimi, oh, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
Na unapokesha na kuomba, hata kama jaribu likija, huwezi ukaingia katika hilo jaribu moja kwa moja. Kama ni jaribu limekuja la kutaka labda uibe, kwa sababu unaomba na neno la Mungu liko ndani yako, huwezi ukaingia katika hilo jaribu, maana unakesha, unaomba na unamwamini Mungu na unamtumainia Mungu na imani yako ipo kwa Mungu.
Hakika wema nazo fadhili
Bwana Yesu asifiwe. Na lengo kubwa la jaribu ni kupima imani, kama imani yako kama nilivyosema, na kazi ya jaribu ni kuja kujaribu imani yako. Imani yako inajaribiwa, na jaribu lazima likufikishe njia panda. Unapofika njia panda linaangalia shetani anakuangalia. Je, hapo njia panda ulipofika shetani anakuangalia. Je, utaenda kwenye njia pana ambayo ni ya shetani au utaenda kwenye njia nyembamba ambayo iendayo uzimani ambayo ni ya Mungu? Kwa hiyo jaribu linapokuja, linaweza likaja labda ni mtoto anaumwa, yuko kwenye hali mbaya, unapimwa. Sasa utaenda kwa mganga au utamwangalia Mungu? Utaenda kwa wasoma nyota au utaenda msalabani kwa Yesu kutaka kujua namna gani mtoto wako atavuka katika hilo jaribu la kuumwa? Au unaweza kukutana na jaribu la uchumi, kila unachofanya hakifanikiwi, kila ukijaribu biashara hii hauvuki, kila ukijaribu kufanya hiki hakifanikiwi. Hayo yote ni majaribu ambayo yanakuja kupima imani yako, na ukishinda jaribu uwe na uhakika hata kile ulichokuwa unakifanya utaona mlango wa kuweza kuvuka. Kama ni biashara, ukilishinda lile jaribu utashangaa unaona mafanikio. Kama ni magonjwa, ukishinda jaribu utashangaa yale magonjwa yanaondoka na kuachia. Maana yake hapo unakuwa umemwangalia Mungu, umemtazama Mungu, umeutazama msalaba, umemwamini Mungu kwamba Mungu katika hili jaribu najua wewe ndio utanivusha. Mungu katika hili jaribu najua wewe ndio utamvusha mtoto wangu. Mungu katika hili jaribu najua wewe ndio utaivusha ndoa yangu. Mungu katika hili jaribu nalopitia la kiuchumi najua Mungu ndio utanivusha. Mungu katika hili jaribu nalopitia labda la kusimamishwa kazi najua Mungu ndio utanirejesha kazini. Kwa hiyo jaribu linapokuja, mtazame Yesu, utazame msalaba wa katikati alioangikwa Yesu, maana kwa kupigwa kwake Yesu tumeponwa. Kwa hiyo unapopita mahali popote pale, angalia msalaba wa Yesu, muangalie Yesu, weka imani yako kwa Mungu, ndipo utakapoweza kushinda, ndipo utakapoweza kuvuka, ndipo utakapoweza kuona mlango wa mafanikio. Wewe endelea kuomba, wewe endelea kumuita Mungu, endelea kuita nguvu ya Mungu ije katika hayo majaribu, endelea kuomba uwepo wa Mungu juu ya hilo jaribu, endelea kuomba njia za Mungu zije katika hayo majaribu, maana tunaambiwa kwamba njia za Mungu sio kama za kwetu, mawazo ya Mungu sio kama ya kwetu. Basi mwambie Mungu akaweke mawazo yake, omba njia za Mungu zipite katika hayo majaribu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe, watumishi katika Bwana. Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu, watoto wako tena tunakuja mbele zako, tunaomba Baba ukatuvushe katika kila majaribu ambayo yanatusonga katika maisha yetu. Naomba Bwana ukatupe kuweza kuona mlango wa kuweza kuvuka katika hayo majaribu. Tunaomba Mungu tufungulie mlango mzuri ambao unaweza kuyaondoa hayo majaribu katika maisha yetu. Tunaomba neema yako Bwana ikaweze kutuzukia. Tunaomba nguvu zako Mungu zikaweze kutusaidia kushinda zaidi ya kushinda, maana Bwana kwako wewe ndiko kunaweza kushinda, kwako wewe Bwana ndiko tunaweza kuvuka, kwako wewe Bwana ndiko tunaweza kuvuka, kuyashinda majaribu yote, kama Yesu alivyoweza kumshinda yule mjaribu alivyoweza kumjaribu alipokuwa amefunga siku 40 pasipo kula, shetani alimjaribu, lakini Yesu alishinda. Nasi tunaomba hiyo nguvu ya Yesu iliyomshinda shetani ikaje juu ya maisha yetu, tukashinde kila jaribu katika jina la Yesu. Baba, tumeomba na kuamini, amen.